Wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment. Kama kawaida, nimerudi nyumbani kwa kina Tina ama kwa kina Happy, ambapo hapa ndipo ambapo wanaishi kwa wale watu ambao mlikuwa bado hamjaona nyumba yao mpya ama chumba chao kipya ambacho kwa sasa hivi wanaishi. Kwa sasa hivi nakuonyesha kitanda ambacho wamepatiwa na ndugu yetu mmoja ambaye yeye alijitolea, ni mama ambaye nina hakika anafuatilia vizuri kabisa vipindi, ambaye yeye alinituma niende nikachukua kwa binti yake, na binti yake akafanya jambo zuri kuhakikisha amenitafuta, basi tukaweza kukichukua kitanda nikamkabidhi Happy. Happy kaja kukiweka nyumbani, kitanda cha chuma kizuri kigumu kabisa. Kwa hiyo tunawashukuru sana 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 ambao mmeguswa na hii familia, hususan mamangu ambaye umetoa, Mama Shamsa ambaye umetoa hichi kitanda na kuhakikisha leo hii tumekikalia, tuna enjoy kuona kwamba kitanda kizuri kizima kikubwa cha 5 kwa 6, na at least tumeshapunguza usumbufu wa kitanda, kwa sababu kitanda cha mwanzo ambacho alikuwa anacho hawa ni kile ambacho chini walikuwa anaweka mawe, juu ndio inakuja chaga au matofali, alafu chaga, alafu ndo anaweka godoro, na kilikuwa kimetumbukia kwa sababu ulikuwa ukilala bila matofali kwa chini lazima kidondoke. Lakini leo hii tuna kitanda cha chuma kizuri kikubwa, kikwetu cha kisasa kabisa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu na Mwenyezi Mungu akuongezee kwa kile ambacho ulikitoa. Lakini pia tuko na Happy, si ndio? Nadhani mnafahamu kwamba jana nimetoka kufanya mahojiano na Tina, na Tina ameongea mambo mengi sana. Sasa baada ya kumaliza tu mahojiano, Tina akapiga simu kwa Happy na kumwambia atamfanyia kitu kibaya. Twende moja kwa moja tukasikize kwa Happy, baada ya hapo tutajua mengi. Happy, mambo?
Safi, shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima.
Mambo anasemaje?
Safi.
Asa hongera, lakini pia pole kwa kuumwa.
Asante.
Mafua. Na homa ama mafua tu?
Mafua na homa.
Ndio vinavyokusumbua. Toka lini sasa?
Nafika sasa hivi ya tatu.
Siku ya tatu. Mbona hujawahi kuniambia?
Leo ndo nimetaitiwa, siku nyingine nilikuwa nafanya shughuli zangu tu za hapa nyumbani kawaida hivyo.
Kwa siku zote kazi ilikuwa nafanya kila kitu vizuri, lakini leo hii ndio umetaitiwa. Toka asubuhi umeniambia umelala. Haujatoka kabisa nje wala nini, umelala siku nzima.
Ndio, nimeshinda tu nimelala basi.
Okay. So umepiga dawa, umekunywa dawa?
Ndio, nishakunywa.
Kwa sasa hivi unaendelea vizuri.
Ndio.
Sawa, nataka nifahamu sasa kauli yako kwa yule mama ambaye ametupatia kitanda hichi ambacho sasa hivi tumekalia, lakini pia utuambie amekuokoa, kwa sababu wewe ndo mama na ndo una watoto na ndo unachokitumia. Amekuokoa kwa kiwango gani hasa baada ya kukupa hichi kitanda?
Oh, mimi namshukuru sana, Mungu ambariki, aniokoa kwenye sehemu kubwa sana. Hapa nitahangaikia godoro tu. Mungu akinijalia nikipata haba mwezi huu nitaenda kumalizia maana nilikopa.
Hali ilikuwaje kabla ya hichi kitanda na sasa hivi mambo yatakuwa yako vipi?
Leo tunakaa mpaka juu ile kianguke. Kile kilikuwa kimevunjika chaga kwa mtu ukawezi kukaa kama hivi.
Siku ile bana nimekuja pale wakati mnahamisha vitu kuja huku, ile nanyanyua godoro nakuta mmeweka matofali chini. Ako kwa mfumo cha vijijini yako tumeishi nacho sisi, wewe umekajulia wapi?
Niona tu chaga zinaanguka nikabidi nipange matofali chini hizi zisianguke.
Na ndio mkawa mnapata balance ya kuweza kulala.
Ndio.
Matofali mawili huku chini miguuni na matofali mawili juu. Haukupewa idea na mtu yeyote, aidha labda ulipewa labda na dadako Tina wakati yupo?
Hapana, tuliweka, mimi nilikuwa na Christopher.
Okay. Sawa, so kwa sasa hivi utawala kama kawaida, kitanda cha chuma, hakuna usumbufu aina yoyote.
Kabisa.
Mwanzo ulikuwa ukilala unaogopa hata kugeuka kwa sababu unajua unaweza ukageuka tu.
Unageukaje? Ukigeuka unashuka nacho.
Nadhani kwa watu ambao ni maskini wenzetu wametoka kwenye maisha ya hali ya chini wanafahamu ukishalala kwenye kitanda ambacho kitanda kina miaka mingi nyuma, yani lazima ulale kwa utulivu. Ukishageuka vibaya tu haraka haraka unasikia tu krrr ti, yani hapo tayari ushashuka. Alafu jumlisha kuna kibatari pale, alafu sasa unapapasa kwenye kimeza pale kiberiti au kioni, kwa hiyo inakuwa ni giza, hauwezi kufanya chochote. Kwa hiyo unajikuta unalala kwa staili ile ile mpaka asubuhi. Sasa hayo maisha nimeyakuta kwa Happy, analala au analala na wadogo zake katika namna ya utulivu sana, hata kwenye kugeuka mtu anageuka taratibu ili tu kitanda unageuka taratibu ili tu kitanda kisidondoke.
Si ndio bwana? Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa yule ambaye ametoa kwa mara nyingine tena. Mwenyezi Mungu akubariki kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia tunawakaribisha watu wote ambao wanataka kutoa chochote. Una mashuka, una magodoro, una mapazia, una manini nini. Jamani, tunachukua. Si unaona kama hichi tumekifuata, tumekileta hapa. Leta, si tunachukua. Nataka nifahamu, umeniambia kwamba dada yako alikupigia simu na kukupa vitisho vingi ikiwemo kukuambia atakufanyia kitu kibaya.
Ndio alinipigia.
Ilikuwaje? Labda tusimulie, ilikuwa ni majira gani?
Ilikuwa mida ya jana jioni. Nimekuwa zangu hapo nje nimekaa napiga stori. Nikasikia simu ndani na itakuja kuangalia nakuta yeye. Nikapokea mimi nikamsalimia, nikamwambia naendeleaje, hajanijibu akaanza kunikaripia. Kwa nini nimekwambia wewe anataka sijui ati, yaani maneno kibao. Nikamwambiaje? Wewe ulinipa maagizo, mimi nimefikisha ujumbe. Sasa mimi kosa langu liko wapi? Akasema nimemwambia ni tofauti na alivyoniagiza. Akawa ananikaripia, ananifokea kama mtoto mdogo yani. Ananiambia wewe yani kuna kikauli aliongea eti oh nitakupa radhi, nikamwambia huwezi nigea radhi kwa sababu wewe sio mamangu wala baba. Kwa sababu mimi kosa sijalifanya. Akaambia wewe ushaanza kunijibu jibu kunipelekesha kama mtoto, nikamwambia mimi siwezi kupelekesha. Basi yani akaongea, mimi kwanza nikakata simu. Akanipigia tena. Akaambia niwe mdogo wangu wewe, haya ni maisha, bado hujajua maisha. Yaani akawa anaongea vitu vya ajabu, akaniambia atanikomesha. Nikamwambia kama unataka hivyo sawa, nakusubiria.
Yaani anataka kukomesha kivipi?
Sijui mwenyewe ni mimi nilichomjibu, nikamwambia sawa, nategemea. Maana wewe ni dada, mimi sasa siwezi kujibisha. Toka mwanzo nishamwambiaga. Sitabishana naye. Kwa hiyo sikubishana naye sana, japo alikuwa ananitolea maneno ya ukali, maneno mabaya.
Yaani tuhuma zake kubwa anasema kwamba wewe umemfanyaje? Kwa sababu mimi ninachokijua ulinipa taarifa ya kile ambacho alikuwa amekuagiza. Yeye malalamiko yake anasema kwamba umeniambia mimi kitu gani? Labda waweke wazi vizuri watu. Na hicho ambacho alikutishia ni kitu gani? Kwa sababu kwenye simu tuliongea uliniambia kwamba amekwambia anaweza taka kufanyia kitu kibaya Tanga sio mbali. Nakumbuka hicho kitu uliniambia.
Ndiyo, sio anasema anataka kwenda kuniroga. Anasema ni mimi nimekwambia, maana yeye aliniambia anataka hati ya nyumba. Si ndio? Na mimi nilivyopiga simu nikakwambia hivyo. Kwani tuliongea vitu vingine? Hapana, ndo akaniambia sijui wewe umempigia simu, umemwambia mambo mengine tofauti, unamkaripia, afu unampangia vitu vya kufanya, wakati wewe nyumba sio ya kwako, ushajenga kazi yako imeisha. Yaani ndo akawa anaongea maneno hayo.
Yaani kwamba mimi nyumba sio ya kwangu, nimeshajenga, yani kuwajengea, kazi yangu imeisha, hainihusu.
Eh, anataka mwenyewe amwandikie jina lake, yeye na bwanake anachodai tena anaweza kumalizia.
Kwa maana yake ndio wanavyosema hivi.
Ndio, ndo alichoniambia yeye. Kwa hiyo mimi sikubishana naye, nikamwambia sawa, kwa sababu wewe ni dada. Unataka unifanyie, nenda kanifanyie tu. Wewe unafikiri mimi nitamjibu tena chengine? Siwezi mjibu.
Kwa hiyo sasa huko Tanga, yani Tanga target yake ni nini? Yaani kusema kwamba wewe Moshi na Tanga, usema Moshi na Tanga sio mbali.
Ndio.
Yaani Moshi na Tanga sio mbali, yani dhamira yake ni nini yani?
Sasa kama anakwenda kuniroga, ila mimi kama maamuri Mwenyezi Mungu itawezekana, kama sijakifanya itawezekana kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu.
So kwako ameona kama ni kikwazo, yani kama vile unaenda kumiliki mali hizi hapa za kwenu, hususan ile nyumba, anaona wewe ndio umewekwa mbele na ndio maana amefikia hatua kuanza kuongeza kauli.
Ndiyo maana anachodai yeye. Kwa mimi hapa nitachomwambia kama ataponiangalia mimi mwenzi sina bifu na yeye. Afanye anavyojisikia kufanya, ila kama kitu kweli nimekifanya kitanipata, ila kama sijakifanya kitamrudia yeye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Amin. Kwa hiyo baada ya kukwambia kwamba anaenda Tanga kukufanyia madawa, yani kukuloga, wewe ulimjibu tu kwamba kama sijamfanyia ubaya litaenda. Unajua kwamba mtu anaweza akakuloga hata kama hujamfanyia ubaya.
Najua ila kwa sababu mimi kosa langu liko wapi hapo?
Wewe hauna kosa, lakini bado pia unaweza ukawa hauna kosa na bado ukalogeka.
Ndio namuomba Mwenyezi Mungu kwa hilo anipishe mbali. Ndio.
Hakuna namna yoyote labda ilikupa hofu baada ya kusikia kwamba hapo nenda kupigwa juju?
Ah, hofu sikuwa nayo. Kwa sababu unajua bwana mtu kama anaamua kunifanyia hivyo ni heri, kama nikaamua ni sawa. Ila mimi kama mdogo wake aona anachokifanya ni sahihi, ni sawa.
Sawa, nataka uniambie sasa, huyu bwana wake haukumhoji maswali yote ya msingi, kwa sababu watu wanasema ipi, kwa nini anawaacha tu anashindwa kuwauliza maswali straight na kuambia ukweli?
Wewe kwa nini hukumwambia kwamba kama unataka kujenga nyumba utamalizia, kwa nini msijenge ya kwenu muishi?
Oh, maana kuna muda naongeaga, yaani sio kuongea naye, niliongea naye kaka mara moja sana. Kwa sababu nilivyoongea naye mara moja akaniambia, oh, mimi ninachotaka nataka tu niwajengee nyumba, niwasaidie, andika jina ya dada yako, mimi mwenyewe nina uwezo, sina mimi jibu yangu nikamwambia kama una uwezo, kwa nini msijenge na nyinyi na kwenu? Ukijenga kwako. Na mimi nikaona kaka kweli kashindwa kumalizia. Labda huwezi jua nitakuja kuomba msaada. Wewe si shemeji, umeona kwa shemeji? Nitakwambia shemeji, nisaidie 1 2 3. Sasa shemeji unanitukana unavyojua wewe, unanijibisha unavyojua wewe. Hivi hapo utasema kuna mtu utamuomba msamaha?
Hapana.
Hapo huwezi, hata akija kuniomba msamaha mimi sitamsamehe kwa sababu kauli zao ni chafu. Ananijibisha anavyojua mwenyewe. Kwanza mimi mwenyewe ni kumuona sijawahi kumuona. Kwa anavyonitishia ni kama anakuwa yani anataka niwaogope. Anataka kama kunitisha. Mimi ninachomuomba mimi kusema kweli kumuogopa mtu siwezi muogopa. Habari tu namheshimu kama dada, kama kauli yangu nilivyosemaga na nitabaki kumheshimu hivyo hivyo.
Okay, kauli umesema kumuona hujawahi kumuona, unamaanisha haujawahi kumuona live? Kwa sababu mwanzo ulituambia ushawahi kumuona na alikuja. Haujawahi kumuona ni kuja kwenu kujitambulisha official, yani ile maalum kabisa kwamba nimekuja kujitambulisha, mimi ndo mpenzi wake na dada yako, na sasa atakuwa hivi na vile, ama unazungumzia nini kwenye upande wa kusema haujawahi kumuona?
Angekuja yani kumuona yeye hajawahi kuja kusema hivi, kusema kukaa chini labda kupiga masaa mawili matatu kusema kuja kujitambulisha, hapana. Yaani alikuja kama mkimbizi yani tuseme. Kwa hiyo unamuonyesha hivyo yani tuseme simjui yani. Na hatambuliki kwetu.
Alafu unajua hata jina lake hatumjui eh.
Mimi nishasahau. Kwa hiyo tumejikuta hatumjui, kwa mimi simjui. Na hata hivyo alivyokuja mara moja tangu kukutana njiani sasa hivi siwezi mjua kisura. Kwa hiyo nishamsahau. Sababu alikuja mwenyewe sikumwangalia sana, sikumzingatia. Walikuja ndo wakabebana wakaondoka.
Sawa, unamtafsiri vipi dada yako? Yaani wewe ukimtazama na yale mapenzi yake na haya maujinga yote anayofanya, unamweka kundi gani? Unamtafsiri vipi? Unamzungumziaje?
Oh, kama dada yangu mimi naona kidogo akili zimetoka. Kwa sababu mtu mwenye akili zake hivyo angekwanza, wajua kuolewa ni kupwe. Kwa hiyo yani kimfano angelea kwanza tungelea dogo zetu angekuwa, unajua Johnson sasa hivi anahitaji malezi ya baba na mama kwa sababu anajua mama yake ndo yule. Kwa hiyo mimi ananiita dada. Kwa hiyo kuna muda ananiuliza mama anarudi lini? Nashindwa.
Okay, huyu mtoto kumbe anamuita yule mama.
Ndio, anamuita mama.
Acha tena.
Kwa hiyo huyu ni mwanangu naye anaanza kubwa yuko wapi? Kwa hiyo nashindwa naambia atakuja. Katoka yani kwa hiyo si yani siwezi jenga mimi chuki na watoto kumwambia bwana mama kaondoka sijui atarudi hivyo, hapana. Kwa hiyo kama yeye ni dada ataponisikia. Sisi hatuwezi mdharau. Hatujamtukana mwanaume wake wala hatumdharau. Yeye sikampenda. Basi kampenda asingekuwa yani anavonitukana anavyojisikia yeye. Angekuja angekuwa ananiambia mdogo wangu 1 2 3 hivi na hivi. Kama vile alivyokujibu wewe angekuja bwana kaka mimi nimepata mchumba nataka niolewe. Angekuja hivyo angetambulisha kwa sababu pale ndugu wote sisi hatuongei nao ni wachache sana. Kwa baba mdogo angekuja angekuita kaka hivyo. Kuliko yani mtu hatumjui kaja kama mkimbizi. Sasa hapo unamtafsirije huyo mtu?
So leo hii kakwambia kwamba tunamalizia nyumba wenyewe. Ndio dhamira yake ambayo anataka ifanye. Na cha pili, analazimisha muandike hatimiliki jina la dada yake au dada yenu ili wawe na umiliki halali, na kama kumalizia wamalizie labda kwa malengo ya wao kutaka kuishi.
I mean, unajua baadhi, yani tuseme baadhi ya wanaume. Si unaonaga wale watu wanaangania nyumba za kwa kama mfano tukiandika sawa. Sikataka andiko jina lake sika dada mkubwa. Ndo kaandikwa sasa. Yeye mwenyewe sasa anza akachukua akaenda kubadilisha. Kwa sidek na unaweza kuja kumdai pale, umemdai uli nani ulimkabidhi wewe? Anakukana. Na kasha unakuta tayari dada kashampa na kashaangusha saini. Kwa pale na kwa mtu labda anatumia gari hiyo aipata itokapo aingie mitini. Unabaki wanakufukuza, unalia machozi, hujui sehemu ya kumpatia, hujui kaenda wapi. Ndo unakuta tayari mtu kashamia hapa. Utaambia toka nyumba sio kwako, kuna kati hati inaonyesha.
Kweli inawezekana.
Kwa hiyo hivyo yani kama yeye dada anatakiwa atumie akili. Mimi sijamtukana ila yeye anatakiwa si mimi ndo anifundishe mdogo wangu kufanya 1 2 3.
Huyu mtu sio mzuri hivi na hivi. Kwani yeye kwanza ashangae kwa nini anganie andike hati yake? Kwani amforce andike hati jina lake? Anatakiwa ajitambue.
Kama kukarabati sisi hatujamuomba.
Ndio shida iko, yaani shida yake zamu yake anataka kuchukua ile nyumba, yaani ndio zamu yake yeye.
Na dada akachotwa akili kwenye mapenzi.
Nakwambia mapenzi yana nguvu jamani, kuliko hata ndugu mnaweza mkaeka wote pembeni.
Naona hicho kitu. Wewe ishakukuta hali ya hivyo ukajikuta unampenda mtu mpaka yani hausikii hata ndugu zako.
Ishanitaga kwa mwanaume wangu wa kwanza Bavelo. Nilivyokuwa naambiwa nilikuwa sisi kila funzo, kila maisha lazima liwe na funzo. Kwa hiyo naomba Mungu sana isije ikanitokea tena kama hivyo.
Afu Bavelo namdai laki yangu, unajua naikumbukaga hadi leo.
Of course.
Mbona hajawahi kunipaga hela yangu?
Sijui mwenyewe.
Namdai.
Maana labda ulisema ulinisaidia tu kama mdogo wako. Maana ile yenyewe si ilitumika kwangu.
Wewe si una mtu wako? Wewe uko kwa bwana wako. Jamani, ngoja niwapigishe story. Kipindi Happy amepata ujauzito, akawa mimba yake imefikia hatua ya kutaka kujifungua, bwana yake alikuwa hana hata shilingi 100, niseme hivyo, ama labda alikuwa na kiasi kidogo ambacho kilikuwa hakiwezi kukidhi mahitaji ya huyu kupeleka hospitalini akajifungue. Kwa hiyo kilichofanyika, nilikuja hapa nikamkabidhi mama yake pesa. Kati ya zile pesa ambazo nilikuwa nimemkabidhi, wakatoa 100,000 wakampa nani? Happy, ili aweze kupata huduma ya kwenda kujifungua hospitalini. Na majibu ambayo tulipewa ni kwamba watarudisha. Lakini nasikitika kutangaza kwamba pesa hiyo haijawahi kurudishwa mpaka leo hii. Mtoto ana miaka miwili mitatu, si ndio? Mitatu. Yes, mwaka wa tatu sasa. Na mtu ambaye aliahidi kurudisha ni Baba Vero, ambaye ilikuwa ni mzazi mwenzake huyu, ambaye ni mzazi mwenzake by the way. Mzazi mwenzake na Happy. Kwa hiyo imepitaga hivyo. Sasa Happy hapa anajitetea, anasema kwamba ulinisaidia mimi. Mimi nasema hapana, kwa sababu ule mzigo ulikuwa na mwenyewe, yule mtoto na baba yake, na ndio maana sasa hivi anaitwa Baba Vero, si ndio? Yes, kwa hiyo yule tunamdai, si ndio? Yaani ni haki yake yeye kutulipa pesa yetu, tunamdai popote alipo. Kama anaona hivi vipindi, tunakudai kaka, inabidi tupate laki yetu. Sasa hivi usawa umekaba, maisha magumu, geto letu liko wazi, tunataka tulijaze vitu. Hatuna hata jiko la gesi, bado tunatumia jiko la mkaa. So I'm happy. Mimi nataka nifahamu sasa, baada ya kauli ya dada yako kusema kwamba tuweze kumwandikisha kila kitu, watu wengi walitokea hapa kwenye comment section na wakasema tumfungulie mashtaka. Wewe ushatishiwa, unajua eh? Mtu kashakutishia, hatujui atatumia njia gani. Hatujui atatumia watu au atatumia ushirikina aliokuahidi, kama alivyokuambia kwamba kutokea Moshi mpaka Tanga sio mbali. Ehe, lakini pia kwa upande wa pili huku mimi nimeshauriwa na watu wanasema kwamba tufungue kesi, si ndio? Wewe kwa upande wako maamuzi yako ni yapi? Tumfungulie kesi ama tumwache?
Labda ni sawa, labda atajifunza. Ndio. Kwa sababu mtu sasa hivi ni kama mtu mkali sana. Labda ukimchukulia hatua kidogo, akikaa hata mwezi hivi atakuwa na akili itamkaa sawa.
Tuwe tuna arabi yake, kesi ikitokea ameleta upuuzi, yeye pamoja na huyo bwana wake tunawakamata.
Ndio, hii labda ataenda kujifunza.
Okay. Sawa, lakini pia kwa mtazamo wako unadhani tuache yale yale majina kwenye hatimiliki yaliyokuwepo pale ama tufanye nini? Wewe kama dada.
Majina tuache vile vile. Ndio.
Kikubwa hati tunazo vile vile.
Ndio.
Cha pili, hati iendelee kukaa kwangu kama ambavyo ipo hadi sasa hivi ama tuiweke wapi?
Hai, ikae kwanza kwako.
Kae kwangu.
Ndio. Maana naweza kusema labda nikaja nikwambia nigee afu akaja huku akisacha akikuta. Ikae tu kwanza huko huko.
Nilivyoongea naye nikamwambia kabisa kwamba hata akija pale nyumbani hatakukuta. Mmeshahama. Na bahati mbaya tu mmechukua nyumba bado ni karibu na hapa. Mimi nilikuwa natamani mwende mbali. Yaani mpaka watu wa huko wakiwaona sasa, hey, pizza siku nyingi hatujaonana. Unanielewa? Yaani mngewepo hata huko chini kabisa huko na mambo mengineyo. Lakini hamna shida. Ombi langu likimkuta lolote akashindwa huko alipo, siku akitaka kuja nyumbani akafanikiwa kupapata hapa ambapo mnaishi, usikubali aingie ndani mpaka utakaponipigia simu nije mimi nimsikilize ombi lake, ndio mimi nitachagua sasa ingie ama siingie. Sawa?
Sawa.
Haya, kwa kumalizia malizia, unawaambia nini watu wote ambao wanakutazama? Watu wanaumia sana kuona wanapitia wakati mgumu, wanaona jinsi ambavyo huko nyumbani tu sasa hivi unaumwa pia. Ehe, nimekuta pia leo mmepika tu miogo jioni imeshindia. Hebu waonyeshe watu waone jinsi ambavyo watu wamechukua tu sahani ya miogo ile, watu wajaone. Jamani, mimi nimefika hapa nimekuta Happy yuko na watoto wake wanakunywa chai na miogo ili walale. Umeona bwana, miogo hii hapa. Miogo hii hapa. Hii ndio ya chai kesho asubuhi.
Hapana, nakula sasa hivi usiku.
Na kwa hiyo hapa bado nani hajala?
Bado mimi na kuna wengine wamelala hapo.
Okay. Ambaye ni Vero pamoja na Johnson.
Ndio.
Sawa jamani, hii hapa chai na miogo. Na ni kwa sababu gani labda umeamua jioni hii mle chai na ni mnywe chai na miogo?
Ah, unga umeniishia afu hela hapa sina.
Okay.
Ndio.
Ndio maana ukaona hapana, inanukia vizuri.
Ndio.
Jamani. Oya, hii miogo inanukia vizuri hatari sana. Nikisema vibaya sana nitakuwa nakosea. Miogo inanukia vizuri sana. Miogo ji kabisa. Kutoka shambani kuja nyumbani, watu wanakula, maisha yanaendelea. Haya jamani, sisi ambacho nazidi kuwasihi ndugu zangu, changieni chochote ambacho mnahisi ni sahihi kwa ajili ya kumsupport Happy. Tuweze kumwekea hata unga hapa, tumwekee sukari, tumwekee mchele na kila kitu, basi ili aendelee kupambana. Vikiwepo hivi vitu, anaweza akatoka akaenda kule kuanza kufanya kazi, halafu wakati huo mambo mengine yanaendelea hapa. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi. Na niliwaahidi nitakuja kuonyesha frame ambayo nitaichukua ili muweze kuiona, tuone namna gani tunamsaidia Happy aweze kuanza kufanya biashara. Muda sio mrefu nitawaonyesha, si ndio? Nilikaa kimya siku 4 hizi kwa sababu ya matatizo, hali ya hewa hii bwana, tunaumwa kila saa. Kwa hiyo nilikuwa nasumbuliwa na mafua, nimeteseka nayo siku 3. Hata ukiangalia hii video ambayo nimetoka kufanya leo na Tina, nilikuwa natoka sana mafua na ndio maana sijataka kuonyesha sura yangu. Kwa hiyo nikaficha. Nikawa ndio maana naona sionekana, naonekana kidogo napotea. Kwa hiyo nilishindwa kujionyesha kwa sababu ninaumwa mafua sana. Sasa hivi ndo nimeshapona. Kwa hiyo kesho itakuwa kazi nyingi, tutafanya matukio mengi, mtaona habari nyingi tofauti tofauti ambazo nimekuwa nikizipata kwa muda mrefu lakini sikuzileta hapa. Kwa hiyo naombeni mfanye mchango wowote mliokuwa nao. Namba ya simu iko hapo chini katikati ya Tigo hiyo. Wekeni chochote mlichokuwa nacho ili tuweze kuwanunulia hawa chakula na masuala mengine yaendelee. Mimi nitatafuta frame. Nikishatafuta frame tu ya biashara, mimi kama mimi, kwa kitakachofanyika pale tuanze moja kwa moja kuweza kutengeneza mazingira yake na kila kitu. Lakini pia mrejesho wa mama wa ndizi, mama wa ndizi yule ambaye ni mama Bless, nitawaletea kuanzia kesho. Mtaona kile kinachoendelea na mambo yote ambayo tulikuwa tumeahidi yanakwenda kukamilika na kila kitu kinakuwa sawa. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV na uendelee kubaki hapa. Kesho kutakuwa kuna habari nyingi sana, mtaziona, mtazishuhudia na matukio makubwa ambayo yaweza kuwa mtaguswa nayo kwa namna moja ama nyinginewe. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.